Nataka nibongee story ya Gachagua, Mheshimiwa Riggy G. Kuna watu wanasema Riggy G amefanya mbaya sana kukosa kwenda Nyayo kwa hiyo state funeral ya Mheshimiwa Raila Odinga. Lakini acha niwaambie, Gachagua, Mheshimiwa Gachagua anakuanga na intelligence ingine kali sana. Na mzee Gachagua, Mheshimiwa Riggy G si mjinga. He knows where to be, at what time and when. Ukiangalia ile atmosphere imekuwa ya siasa. Sasa Riggy G kwenda Nyayo, sikudanganyi. Riggy G kitu ya kwanza angekuwa heckled, ungekuwa na chaos, angekatazwa hata kuingia kwa gate ama kwa podium, aibishwe, afanyiwe maneno zote mbaya, mkutano ivurugike, aambiwe ni yeye ameharibu state funeral ya Raila Odinga, aanze kulaumiwa. Isitoshe, tumeona Mheshimiwa Babu Owino vitu amepost kwa akaunti yake ya Facebook ya kwamba maisha yake kwa hatarini. So kama Babu Owino yeye ni kiongozi wa ODM, hata kama tunasikia kwa huku kwa huku, lakini yeye ni kiongozi wa ODM na amekuwa ni mtu wa ODM. Kama Babu Owino anasema maisha yake kwa hatarini na ni mtoto wenu wa ODM, Sembuse Gachagua wenye amekuwa his doctrines na za ODM hazipelekani, aonekane kwa huo mkutano, wewe unadhani ingekuwa aje? So Gachagua kwangu naona he has done the right thing. He has done the right thing kukosa kwenda hapo, because ingekuwa ni shida. Ingekuwa ni shida. Na wenye wana insist angekuwa hapo, kuna chenye nyinyi mlikuwa mnatafuta, mlikuwa mnataka aende ni kukuwe na chaos. Alafu mgeuzie Riggy G mseme ni yeye. So Riggy G, nakupongeza wewe, tulia, hata kama huna ubaya. Unajua Riggy G wewe huna ubaya. Hauna ubaya. Lakini kuna watu wanataka kucreate huo ubaya, nionekane wewe ni mbaya. Na wewe hauna ubaya. Najua ni mapenzi yako ungeenda uhudhurie state funeral. But because kuna watu wako na mambo zao na wanataka uonekane wewe ni mbaya, umefanya vizuri kukosa kwenda. Walikuwa wanataka uende ndio wako skills. Alafu isemekane ni wewe, alafu wakuaibishe. Kwa tu kuna msemo tunasemeanga usiwahi chinjia shetani, usiwahi andalia shetani karamu. Sababu ukiandalia shetani karamu, ile kitu atakufanyia hutaamini. So Gachagua angeenda tu ajiexpose, ajipatiane tu, wale wenye wamtakiangi mazuri wangedeal na yeye vizuri sana. Na yeye ndiye angeaibika, aibishe followers wake na hata aibishe nchi. Because hiyo ingekuwa ni picha mbaya, watu waanze kuku, oh, sijui nini, waanze kurusha viti. Ingekuwa picha mbaya sana. So Gachagua umefanya vizuri kosa kwenda. Ni vizuri pia sababu ulituma risala zako za rambi rambi. Na pia niambia wale wenye wanataka kuguza Babu Owino, msifikiri ati Babu Owino ni mtu wa ODM peke yake. Babu Owino pia ako na mashabiki huku nje wenye si lazima wakuwe na ODM. So nyinyi jaribuni mguze Babu Owino. Jaribu. Tumeona watu wameanza wasiwasi mapema sana. Jaribu mguze Babu Owino. Mwachane na Babu Owino. Yeye auze sera zake, atoe maoni yake, mwachane na yeye kabisa. Huo ni kiongozi wa kesho. Haiwezi kuwa ati wakati tunapata viongozi wazuri wanaibuka mnataka kuwafinya. Hapana. Kenya itakuwa aje? Huo ni mtu anaweza peleka nchi mbele. Aungane na viongozi wengine. Aungane na kina Riggy G, aungane na kina nani, kina Matiang'i, kina Kalonzo, kina wao Sifuna hao. So I think na siasa hii, siasa bado. Tunataka mzee apumzishwe kwa heshima, tuache siasa. Ingawa watu ndio wanaleta siasa. Hatutaki siasa hii wiki, hatutaki siasa. Siasa tutaiamkia Monday. Tuinyoroshe proper. Sasa hii hakuna siasa, sasa hii ni wakati wa mzee. Mzee apewe heshima yake, watu wasipige siasa. Mzee apewe tu heshima yake, apumzike vizuri, apumzishwe vizuri na heshima na amani. Ikifika sasa Monday, tuamshe siasa sasa. Tupatane ulingoni wa siasa. Hayo kwa sasa, pole kwa familia ya Raila Odinga na ODM fraternity. Poleni sana kwa kupoteza mzee Honorable Raila Odinga, na pia kwa viongozi wote wa hii Kenya tunawapa pole.
So ni hayo tu kwa sasa. Kama ni siasa, tupatane Monday asubuhi tupige siasa. For now, time for Baba.